Kati ya mambo ambayo yanaumiza wanawake wengi ni pamoja na kuishi na mwanaume malaya. Mwanaume malaya ni mtu ambaye anayechosha, ni mtu ambaye anayekatisha tamaa. Mwanaume malaya ni mtu ambaye anayevunja moyo. Mwanamume malaya ni mtu ambaye anayeumiza moyo kuliko kidonda ndugu. Mpenzi msikilizaji wangu, jina langu naitwa Dr. Tobias. Topic yetu ya leo inasema namna ya kuishi na mwanaume malaya. Nikuombe ufuatane nami ili kwamba uweze kujifunza yaliyo mengi, na naamini ya kwamba yatakusaidia sana katika wakati huu ambao upo kwenye ndoa. Jina langu naitwa Dr. Tobias, endelea kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, weka maoni yako, weka maswali yako, lakini pia ukumbuke kwamba nitataja nambari yangu ya simu ya mkononi ili kwamba tuweze kuwasiliana. Topic yetu nasema namna ya kuishi na mwanaume malaya. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kuna wanawake ambao kiuhalisia ni ving'ang'anizi mpaka wakati mwingine unaanza kufikiria wana kasoro gani, labda ni pesa zinawaweka au ni ile hali ya kutokujiamini kwamba wanajidharau vya kutosha kiasi kwamba wanaona wakiondoka hawawezi kupata mwanaume. Hawaamini kwamba wakiondoka wanaweza kupata mwanaume mwingine. Lakini kwa bahati mbaya zaidi, wanawake hawa wanaamini kuwa maisha bila wanaume au bila mwanaume si maisha, kwamba kwao ni bora kuchangia mume kupigwa na kunyanyaswa kuliko kuishi peke yako kwa amani. Sasa kwa mimi ukiniuliza kuhusu mwanaume anayechepuka, kusema kweli ningekwambia tu kwamba ni vizuri uachane naye au ni vizuri ukaondoka. Na kama umemsamehe zaidi ya mara tatu na ndiyo anazidi, basi kwa usalama wa afya yako ni vizuri ukaweza kuondoka. Na kabla hajakuletea ukimwi, narudia tena, ni vizuri ukaondoka. Hakuna namna ya mwanaume wa namna hiyo ambaye anaweza akabadilika mpaka pale atakapochoka yeye mwenyewe. Sijui nyie ambao mnaamini katika maombi, ila kwa sayansi ya kawaida, kama akikusaliti mara tatu, basi ukimsamehe tena, jua hiyo ndiyo tabia ya mmeo. Fahamu ya kwamba hiyo ndiyo tabia yake, huyo sio wa kubadilika. Sasa kama wewe hutaki kukubali kuwa habadiliki, umesema potelea mbali, naishi naye huyu huyu. Sasa hembu nikusaidie kidogo juu ya namna ya kuishi na mwanaume wa namna hii. Kama kweli unaona kwamba hakuna namna ya kufanya tofauti na kuishi na mwanaume huyo malaya, naomba sasa uweze kunisikiliza vizuri. Hapa sio kwamba utambadilisha, hapana, lakini angalau atakuwa na kaamani kidogo. Hapa utakuwa na kaamani kidogo, utakuwa na furaha kidogo, na maisha yataweza kuendelea. Hapa haijalishi kwa nini huondoki, labda ni pesa au ni upendo, lakini labda hutaki tu kukaa mwenyewe. Mpenzi msikilizaji wangu, mbinu zifuatazo ambazo nakwenda kutajia hapa chini, naamini ya kwamba zitakusaidia. Acha kumfuatilia mme wako. Acha kumfuatilia mme wako. Unamfuatilia nini? Umeshajua kabisa kwamba mme wako anachepuka, lakini kila siku umeshikilia simu yake, unasoma meseji na picha zilizotumiwa, unawekeza katika kumfuatilia yeye kuliko kuwa na furaha. Ninachoona ni kama tu unataka kujilinganisha na hiyo michepuko yake. Mpenzi msikilizaji wangu, ni kama unataka kujilinganisha na hiyo michepuko yake. Mpenzi msikilizaji, ninachojua ni kwamba utaumia, lakini mwisho wa siku utasema anakuumiza. Mama yangu na dada yangu, unajiumiza bure. Ushajijua ya kwamba hauondoki. Sasa kwa nini upoteze muda wako mwingi kuchunguza simu yake? Manake ni kwamba hiyo ni sawa na kuweka mikono kwenye maji ya moto, wakati unajua hiyo ni ya moto na utaungua bure. Hivyo kama umeamua kubaki, kama ushamfumania mara tatu na ukamsamehe, acha kumfuatilia, acha kuhangaika kuwa kwa nini kachelewa, alikuwa na nani, alisimama na nani, simu ya nani, na ujinga ujinga mwingine ambao unaofanana kama huo. Wewe kama una kaimani, ni vizuri ukamwachia Mwenyezi Mungu na acha kumfuatilia. Labda tu nikwambie kitu kingine, wakati mwingine wanaume wa namna hii hata si wazinzi sana kivile, lakini kila unapomfuatilia na kuonyesha kujali ndio anapata mzuka wa kuchepuka zaidi. Lakini kama hufuatilii tena, ataanza kuona yeye mwenyewe nafsi yake itaanza kumsuta ya kwamba anachokifanya ni upuuzi na ujinga na ushenzi na utoto, hivyo anaweza kupunguza au hata kuacha kabisa. Najua kwamba ni ngumu, lakini jitengenezee utamaduni huo. Mwambie kabisa kwamba siondoki wala sitakufuatilia. Anayoyafanya nje ya nyumba yako lazima ufahamu ya kwamba hayakuhusu. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, pointi namba 2 ni kwamba ni vizuri zaidi ukadharau na kupuuzia michepuko yake. Wakati mwingine huwa na washangaa au na kushangaa, unafikia hatua unaupigia simu mchepuko wa mme wako, unamtukana na kumwambia kuwa wewe ndiyo mke halali, sijui unapendwa, sijui nini. Mama, yule mchepuko anajua yote hayo, na lengo lake la kupiga simu usiku ni ili tu kuwagombanisha. Anajua ana mke, wala hajali hata kama ukimwambia una ukimwi atadharau. Ashajipanga muda mrefu na matusi yako na maneno yako, kitu cha kufanya ni kuidharau. Anapopiga simu usiku, wala usijifanye ukasirika. Unaweza kupokea na ukamwambia ongea na mwenzio. Yaani hapa atajiona kinyaa, atajiona choo cha shimo, na akiona kama hushtuki na wewe huondoki, ndio atajiona mpuuzi kabisa wa mwisho. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, lakini jinsi unavyotukana ndivyo unavyompa mzuka wa kuzidi kumshikilia mmeo. Yaani wanadamu tuna kitu cha kiushindani ndani yetu kwamba kwa nini aolewe, ana uzuri gani? Wakati mwingine atataka kuharibia ili mkose wote, hata kama akijua kuwa haolewi yeye. Hebu jaribu kipuuza, jitahidi kuipuuza, wala usijali, usionyeshe ukasirika. Hakuna adhabu kubwa kama dharau ya ukuta, kwamba unaupiga ukuta ngumi lakini wala haukurudishii. Mpenzi msikilizaji wangu, haya ni maneno ambayo wakati mwingine huwezi kuyapata mahali popote pale isipokuwa kupitia chaneli hii ya Pharmacy Yetu chini ya Dr. Tobias. Nimesema kwamba unapopiga ngumi ukuta, ukuta ndio ambao unadharau. Unaupiga ngumi lakini kamwe hautaweza kurudishia. Ukikutana nao na wakajifanya kuwa wapo juu, shuka na waulize mmemaliza. Tena akikupigia simu mjibu kistaarabu kabisa, lakini kwa dharau fulani, kuonyesha kama hujali, you don't care. Mama, wewe si unamtumainia, mbona akirudi mzima kabisa kama alivyoondoka? Kingekuwa kinapungua ndio ningepata pressure kuwa kitaisha, lakini sasa wala wewe tumia tu, mpe maneno ambayo na yeye pia yatamuumiza kisaikolojia. Na kama ni ukimwi, mwambie tu kwamba wewe mpe, mimi nitauguza, wala usijali.
Hapo utaona kama atakutafuta tena wala hataumia tena. Lakini pia point namba 3 ni kwamba tafuta hobi yako. Ndiyo, tafuta kitu ambacho unahisi kwamba ukifanya kitu fulani kinaweza kupa raha, kitakupa furaha ya peke yako, kitu cha kukuondolea mawazo, kitu cha kufanya usimwaze sana. Wengine hutafuta michepuko. Hili sikushauri, madhara yake nitakueleza siku nyingine. Lakini kumbuka kuwa mmeo hata kama na michepuko 100, akikukuta na mmoja anakutimua. Hivyo kama umeamua kubaki, ni vizuri ukawa na roho ya uvumilivu, na kama umeamua kuchepuka, basi jua ukikutwa unaachwa. Usiniulize kuwa sio, lakini sio haki, lakini ndio hivyo. Sasa basi, tafuta kitu cha kukuondolea mawazo. Tafuta hobi, labda kuangalia movie, mazoezi, kutoka auti na vitu vingine ambavyo vitakupa furaha na kukuondolea mawazo. Vitu ambavyo vitakusaidia kupunguza kuwaza. Lakini pointi yangu ya 4 ni kwamba tafuta kazi ya kufanya. Ndiyo, kama una kazi basi hongera. Wekeza kauli yako katika kazi. Kama huna basi anza kutafuta kazi. Lakini hapa inawezekana hataki wakati mwingine, maana mwanaume kama huyo ambaye anachepuka anakuwa na wivu, hataki wewe hata ufanye kazi. Mama, simama na mwambie mme wako wazi ya kwamba huwezi kuwa na haki ya kuchepuka halafu bado ukawa na haki ya kunikataza nisifanye kazi. Mwambie kuwa kama unachepuka, ipo siku utaniacha na sitaki niende kuwaombaomba kwa ndugu zangu. Kama anachepuka na anakataza kufanya kazi halafu bado ukakubali ukakaa, basi na wewe una matatizo, unahitaji maombi ya muda mrefu kutoka kwa mchungaji Lusekelo, mzee wa upako, au kwa Josephat Gwajima, mzee wa kufua misukule. Inawezekana pia na wewe ukawa kwenye risti ya misukule, unahitaji kufuliwa ili kwamba uweze kujitambua. Si una miguu na mikono? Kwani ukiondoka ukianza upya utakufa? Mpenzi msikilizaji, fanya kazi, fanya uwekezaji binafsi. Mwanaume akishachepuka, hasa wale ambao huonyesha waziwazi, yani mpaka huo mchepuko wake unakupigia simu, jua kuwa hata kama hutaki kuondoka, kuna uwezekano mkubwa atakutelekeza tu. Ndiyo, kwani huo mchepuko unaweza kukupindua wakati wowote. Yani wewe unaweza kupinduliwa, mme wako anaweza akachukuliwa, wala usifanye chochote wala usiseme lolote. Sasa maumivu ya mapenzi ni mabaya na huuma, ila huuma zaidi pale ambapo unaachwa halafu unaenda kuanza moja, huna kijiko, huna sifuria, huna sahani, na unaenda kuwa mzigo kwa ndugu. Kwa maana hiyo basi, kama uko katika hali hii, anza kuwekeza kivyako. Huu ndio wakati wa kununua hata ka kiwanja kadogo ambako ni kakwako. Ndio wakati wa kuanza kujenga na kufungua ka biashara kako. Ndio unatakiwa kuwa na chako. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na kuhakikishia mwanaume akikuacha ukiwa na pakwenda ina nafuu kuliko unaachwa halafu na watoto wako watatu mnaenda kwa kaka yako, mnakwenda kwa kaka yako kwenda kuishi, kumsumbua wifi yako. Acha kubweteka, kuwa na kupenda kama anachepuka. Hakuna cha upendo wala baba yake na upendo. Mpo mpo tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wekeza kila senti unayoipata kwa ajili yako, na ukigundua mwambie unaogopa kuachwa. Husika katika miradi yake ya maendeleo. Kuna wanawake wengine ambao wapo ndani, yani wapo wapo tu, tafikiri wao ndio wadada wa kazi. Mume ana nyumba, hajui hata hati ina jina gani. Ana biashara, hajui hata inaendeleaje. Mume ananunua viwanja, hujui kamwandika nani. Wewe umekaa tu, yani umechunguza mpaka umejua kuwa ana michepuko, lakini umeshindwa kuchunguza kuwa ana viwanja vingapi. Labda nikwambie kitu kimoja, mpenzi msikilizaji wangu, michepuko yake inajua, wakati mwingine michepuko inafahamu na inachunguza. Sasa kama ni ile michepuko, mijanja yenyewe inajua wakati wowote inacho, hivyo inachuna vya kutosha. Ukiwa mjinga utadhurumiwa.
Kila kitu. Hivyo ukihisi anachepuka, basi kwa makini na mali mlizochuma. Kama kuna kiwanja chenu, hakikisha kina majina yenu au ya watoto, na kitaka kuuza basi mwambie baba, haiwezekani, haiwezekani, never ever. Mpenzi msikilizaji wangu, jina langu naitwa Dr. Tobias. Usikose sehemu ya pili ya namna ya kuishi na mwanaume malaya. Naamini ya kwamba utajifunza mengi sana kutoka kwenye somo hili. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyotoka kwenye chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, basi ni kuombe ufanye jambo la ungwana, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako. Weka maoni yako, weka maswali yako. Nambari yangu ya simu ni 0621149419. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Nipigie muda wote, nitumie message, mimi pia nitakujibu. Asante sana kwa kunisikiliza.